Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum. Nilosimama hapa naitwa Swada Juma Hussein Karanda, ni mtoto wa marehemu Alhaji Juma Hussein Karanda. Nawakaribisha Waislamu wote na ambao pia sio Waislamu wote waliohudhuria hapa leo katika mashindano haya ya pili ya Qur'ani. Namkaribisha Sheikh Mkuu wa Mkoa Sheikh Abbas Mtupa, Sheikh Ramia Mohamed Ramia na mashehe wengine wote wa wilaya ya Kibaha na mkoa wa Pwani kwa ujumla. Walimu wa madrasa nawashukuru sana kwa kuja, wazazi na wanafunzi wote wa madrasa. Kwa uchache, mashindano haya ya Qur'ani nilianzisha mwaka jana. Nilikaa tu nikaona ni mwenzi babu yangu Sheikh Hussein Juma Karanda, kwa sababu yeye ndo alikuwa muasisi wa madrasa ya Al Hasanain. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiwaenzi wazazi wangu na pamoja na ndugu zangu wengine wote waliotangulia mbele za haki. Nikaamua kuanza mashindano. Mwaka jana tulipata watoto wachache sana, lakini mwaka huu alhamdulillah, kama mnavyoona uwanja wa Alhaji Karanda umejaa kwa sababu ya Qur'ani. Katika changamoto nilizozipata kuanzisha mashindano haya, kuna baadhi ya watu walikuwa kama hawaniamini kama naweza nikafanya. Kwa hiyo katika kila safari kuna kuambiwa usifanye, kuambiwa ufanye. Lakini nilijitahidi nikasema nitafanya, kama ninacho nitafanya, kama sina nitafanya. Mashindano haya mnayoona hatuna wadhamini, hizo ndo changamoto tunazozipata. Tulichokuwa nacho kidogo tumeona tukiendeleze kwa watoto wetu wa wilaya ya Kibaha na mkoa wa Pwani kwa ujumla. Tumeanza mashindano haya katika wilaya hii ya Kibaha Kidenge. Tumesema tuwainue watoto wapate kujua Qur'ani na kuiendeleza Qur'ani. Hilo ndo kubwa na dhumuni la mashindano haya. Kwa hiyo tunawaomba wazazi na walimu wa madrasa msichoke, muendelee tuipate kuitanua Qur'ani na tuitangaze Qur'ani. Akitokea mshindi wa Qur'ani katokea Kibaha, sisi wote tutakuwa proud, sisi wote tutafurahi kwa sababu ni mwenzetu, ni mzawa, ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo tusapotiane kwa njia moja au nyingine. Na kwa vile sisi ni wachanga, ndio kwanza tuna miaka 2, kwa hiyo tuko tayari kuchukua ushauri wa aina yoyote. Tunawezekana vitu tunavyofanya haviko sawa, kwa hiyo tuko tayari kupokea ushauri, na kama tumekosea tunaomba pia mtuwie radhi kwa hayo. Lingine tunalotegemea kufanya ni kulitanua Qur'ani. Kwa hiyo hao watoto tunawatangaza hapa wanaofanya mashindano hayo, tunataka waendelee mbele zaidi, wafike mbali kimkoa, kiwilaya, kitaifa mpaka kiinternational kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba uliongelee hili kwa sababu watoto wengi walichukua fomu, lakini wengine darasa la 4 na la 7. Kutokana na elimu dunia, wengine wamekatazwa kuja kwenye mashindano ya Qur'ani. Kwa hiyo kama wewe ni mkuu wa mkoa wetu, shehe mkuu wa mkoa, tunaomba ulisimamie hili. Kama kutakuwa kuna mashindano, watoto wakipeleka taarifa shuleni wapewe nafasi ili waje kuonesha vipaji vyao. Leo kuna baadhi ya watoto wengi hawajatokea, ingawa fomu walichukua. Tulipata watoto mpaka 105 hivi, lakini leo hawajahudhuria wote kwa sababu ya changamoto hizo za kielimu dunia. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba ulitatue hili. Sina mengi tena zaidi, nawashukuru sana wote waliokuwepo hapa. Mshukuru mama yangu Mama Karanda ambaye yupo ndani anayasikia, lakini hajaja kuyaona, lakini atakuja ataona hata baadaye. Lakini nashukuru sana kwa sapoti yenu wote mlokuja hapa, mmefanya kubwa sana kuwaleta watoto wenu kuja wenyewe, wengine hawana watoto lakini wamekuja. Kwa hiyo nashukuru sana, tuendelee. Hili ni jambo endelevu, dua zenu ni muhimu. Huu mwaka wa pili tufike mpaka mwaka wa 2000.
Insha Allah. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.